Fresh. Okay, mambo Mulky.
Poa.
Unapendeza sana. Nani amekuvalisha usiku wa leo?
Kanivalisha Melody Lights.
Ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia usiku kwenye event kama hizi kabla hujatoka kwenye swala zima la mavazi?
Most nazingatia kwanza na tukio lenyewe linahusu nini. Nikishajua tukio linahusu nini, kwa hiyo natafuta mavazi yanayoendana na tukio. Yeah.
Okay. Afro Fashion Nights kwa mwaka 2025 imeenda hivyo. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana usiku wa leo hapa?
Madesigner wamedesign vizuri, wamedesign vitu tofauti. Yani sio madesign ambavyo hawajadesign vitu ambavyo tumevizoea kuviona kila siku. Yeah.
Na madesigner wengi nimeona kimataifa wametokea nchi za nje wengine. Ni designer kutokea nchi gani ambaye amekuvutia zaidi?
Yule wa kiume anaitwa nani? Akasa Mkongo.
Mkongo.
Akasa sio Saka somebody Akasa kanivutia sana.
Yes. Okay, kwanza hongera, tunaona kazi zinazidi kwenda, kazi zinaenda vizuri sana. Hongera kwa hilo kwa mwaka 2025. Naweza kusema ni mwaka ambao umekuwa ni mwaka poa sana kwako. Is it?
Yeah, alhamdulillah.
Okay. Ni kazi gani ambayo wewe umeipenda sana ambayo unaweza kusema das kwa huu mwaka this is my
Kuna kazi nyingine nimeifanya lakini bado haijatoka. Bunji.
Bunji.
Kazi ya utofauti.
Kwa mwaka 2025.
Tano, yes, ila 2026 zaidi ya Bunji.
Yes. Ni mwigizaji gani ambaye alikuvutia sana ambaye ukitazama hata zile view ukiziangalia unasema yes, huyu alikuwa mwigizaji mzuri na alikuvutia sana kwenye Bunji?
Bunji mwenyewe Mwamposa. Watu fulani wagumu wagumu.
Yeah.
Yeah.
Hongera, kazi ilikuwa nzuri.
Asante.
Okay, juzi kati kuna video yako, kuna video ambayo ilivuja na wewe mwenyewe ukaweka bayana kwamba sio au kuwa wewe. Yes, watu walizungumza, watu wengi wakazungumza kwamba ni Mulky, wengine wakasema sio Mulky, lakini wewe mwenyewe pia huja kuweka wazi kwamba si wewe. Unahisi mabinti wadogo ni umri kama wewe, ni kitu gani ambacho huwa wanakosea hasa?
Kukosea kupo kwa kila mtu, lakini video za faragha kutoka kuja nje sio kitu kizuri. Na mkiwa faragha sio lazima mchukue video kama zile. Kwa hiyo tujifunze mambo yale, ndio maana yale mambo yakawa yanafanyika ndani baina ya ukuta na ukuta. Kwa hiyo nyinyi mnataka kuyarekodi myalete hadharani, kwa maana nyinyi mnataka kujidhalilisha. Sio kitu kizuri. Tunatakiwa tujifunze faragha ziwe faragha.
Vipi ile story iliharibu career yako kwa namna moja au nyingine, au je ilipunguza watu kwa upande wako au iliongeza watu? Ni kitu gani ambacho kilipungua na kiliongezeka kwenye career yako kupitia ile video ambayo
Haikuniharibia chochote kwa sababu sikuwa mhusika. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kiliniathiri, japokuwa tu kulikuwa kuna maswali ya hapa na pale. Unajua ile video kuna watu wengine wakiona moja kwa moja wanaweza kahisi ni mimi. Kwa hiyo kuna yale maswali, hivi ni wewe kweli? Hivi sio wewe kweli? Kwa hiyo ilikuwa inanipa wakati mgumu kutaka kwanza kumuelezea kila mmoja kwenye message ama kwa calls kwamba sio mimi, sio mimi. Ndio maana nikaamua kurekodi kwamba ile video kwa wahusika wote wanaohisi ni mimi. Kama mtu ataamua kuamini ni mimi, ni maamuzi yake. Anayenijua hatoamini kama ni mimi.
For the first time ile video unaiona, ulikuwa wapi na ulipokea vipi? Nataka kufahamu the first time.
Nilikuwa mkoani kazini. Nilishtuka ule mtu ambaye kavaa kitopu cheupe kidogo, mashallah anataka kufanana na mimi. Kwa hiyo I was like, he, jamani. Lakini
Na before kuna video yako ilikuwa inaonekana umevaa kile crop top cheupe.
Hiyo sio video, ilikuwa ni picha.
Ni picha, I mean.
Ile ni picha ya kawaida, lakini kitopu changu na chake ukiangalia ni vitu viwili tofauti. Mimi nilivaa vest, yeye kavaa kitopu. Vest yangu haina mikono, yeye kitopu chake kina mikono. Yaani unajua kuna vitu vingi nikitaka kuvielezea sio mimi.
Unahisi ni watu wachache wasiokupenda ndo walipelekea kutengeneza kitu kama kile au imekaaje?
Kwenye dunia huwezi kupendwa na kila mtu. Yaani kwa nini mimi nipendwe na kila mtu? Mimi ni pesa. Siwezi kuwa pesa. Kwa hiyo wapo watakao nichafua, wapo watakao nipamba. Sio lazima nipendwe na kila mtu. Unavyokutana na mitihani kila siku ndio inavyokujenga. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa unasifiwa kila siku. Ukisifiwa kila siku, jua kuna sehemu haupo sawa. Ndio upate watu wa kukupinga ili wakupush ufike mbali zaidi. Yeah.
By the way, tunatamani kuona international movies za international, tunataka tukuone huko. Vipi imekaa vipi?
Mwakani. Tuombe uzima, tukiwa wazima mwakani. Kila kitu.
Serious drama ngumu?
Chochote. Lakini mimi napenda action.
In action. Kutarajia kukuona huko kwa mwakani.
Yes, inshallah.
No surprise.
Inshallah mtaniona, sijui mwezi wa ngapi, sijui tarehe ngapi, lakini tutaonana.
Okay, tumezoea kukuona uko na kaka mkubwa kwenye event kama hizi unakuwa naye.
Lakini kwa sasa hivi, kwa kipindi hichi cha hivi karibuni, hatukuoni ukiwa naye. Vipi?
Hujaniona wapi nikiwa naye?
Yes, hatuja kuona na Isarito kama tulivyozoea kukuona kwenye events tofauti tofauti.
Wapi? Wapi? Event gani hujaniona naye?
Kama leo umekuja peke yako.
Ameni drop hivyo kwenye gari. Yeye leo hajalipwa.
Kwa event zote huwa mnaalikwa pamoja.
Yes.
Sasa ni skapo.
Kapo gani?
Ah, Mulky bwana chombo.
Mambo gani? Wewe lini mimi nimegombea Isarito bwanangu?
Kitu ambayo mko nao pamoja sana na tumezoea kuwaona hivyo.
Ni tuko pamoja sababu tunafanya kazi pamoja. Kuna sehemu alishakwambia Mulky mwanamke wangu kwa mdomo wake. Kuna sehemu mimi nishakusema yule ni mwanaume wangu.
Imekuwa kitu cha tofauti sana kuona leo peke yako.
Tofauti gani? Nimekwambia ameni drop yuko kwenye gari.
Kuna muda wote ambao umekaa hapa hiyo kwenye gari.
Ananisubiri of course. Mimi si rafiki yake, mimi si partner wake. Kuna ubaya gani? Ni kwamba tu yeye ameshindwa kuja huku kwa sababu hajaalikwa.
Okay. Mulky yupo kwenye mahusiano?
Yeah. Very serious.
Mpenzi wako anaweza vipi kuhandle situation ukiwa kama uko na Isarito ambao hata imi?
Ana handle kwa sababu wako wote.
Anakuamini vipi?
Ananiamini. Ninapokuwa na Isarito niko naye. Ninapokuwa sina Isarito kokote lazima awe na taarifa kwamba mimi niko naye, kwa tuna shoot, tuko kwenye kazi zetu za filamu, tuko kwenye kazi zetu za content creators. Anajua kila kitu, tuko mazoezini, ana ratiba yote.
Okay, amesikia. Mulky anasema kwamba Isarito yuko naye, amekuja naye na yupo kwenye gari, ni mshikaji wake. Huyo mwamba mimi nataka kumjua, unajua huyo mwamba wako.
Na hamwezi kumjua. Mtu fulani wa low sana.
Anaweza vipi kumbelia mtoto mrembo kama wewe afu unaniambia kwamba eti